Jacinta! Jacinta!
Yes, madam.
Kwani nini mbaya na wewe? Mbona uko slow hivyo?
Pole.
Pole, si nilisema nipate kila kitu ikiwa tayari. Ha?
Pole Mama Zawadi.
Pole Mama Zawadi, kila siku pole Mama Zawadi. Wewe endelea tu na hiyo mchezo. Utarudi tu kwenu. Uone shida kweli kweli.
Sasa hii kelele yote asubuhi hii ni ya nini?
Si ndio huyu? Imagine hajamaliza kutengeneza breakfast na wageni wako karibu kufika.
Ni hiyo ndio inafanya unapiga hiyo kelele yote. Wacha Jacinta aende amalize kazi yake. By the way, Melissa na Zawadi si wageni, ni nini hawajui kwa hii nyumba?
Wewe mtetee tu aendelee kumea pembe. Na unaangalia nini? Eh? Get back to work.
Kimani ameleta magazeti?
Ah, ndio hizi.
Kelele tu ndio na.
Eh, daktari, habari ya asubuhi?
Nzuri, umeamua kuja mapema leo?
Of course, someone has to work.
Ni ukweli.
Aha. So, akoaje?
You know, in as much as your husband is subconscious, it's very possible for him to hear what you say around here na asijibu.
Okay, sawa.
So I'd advise you stop feeding him with negative things or even saying negative stuff around here. Mrs. Mboya, the rise in blood pressure was caused by something you told him.
But wait a minute. I'm not the only one who's visiting him.
I overheard you earlier that day, but I'm not blaming you. I'm just asking you to be mindful of what you say around my patient.
Okay.
Before I forget, his next surgery is a bit crucial, so I'll need you to sign me some documents.
Oh, okay.
Thank you.
Your father will be undergoing a very serious and risky surgery kesho. Na nilikuwa nataka kuambia that I have asked Mr. Ovo to come so he can speak to us before the surgery.
Wakili?
Ndio, wakili.
Ma'am, hatuhitaji wakili kwa hospitali.
Yeah.
Yeah.
Mambo hufanyika. Sisi wote tunaombea dad. Lakini things happen. Ni lazima tuwe prepared.
Mom, Dad atakuwa sawa.
Hey, atasikia vizuri.
Is there anything wrong with Bwana Ovo coming to read the will surely? Hakuna shida.
Mom, huu si wakati wa kufikiria kuhusu will.
Hatuhitaji hiyo will sahi.
Yeah.
Enyewe mama, hapo umekosea. Right now we need to stand by Dad. At least tungoje hadi apone.
Imagine atafeel aje akijua tuko hapa tunaongea juu ya pesa na mali na yeye ako kwa hospitali, Mom.
I know what we need.